Wananchi wa kata ya Nzovwe wameiomba serikali kujenga na kukarabati mifereji ya maji ili kuweza kuondokana na changamoto ya mafuriko kipindi hiki cha mvua. Habari hii inaletwa kwako na Hobokela Lwinga.
Wananchi wa kata ya Nzovwe wameiomba serikali kuwajengea na kukarabati mifereji ya maji ili kuweza kuondokana na changamoto ya mafuriko kipindi hiki cha mvua. Ombi hilo limekuja baada ya mvua kubwa ya jana jioni kunyesha na kusababisha wananchi kuwa na taharuki kubwa. Wakizungumza na Baraka FM Radio, wananchi hao Flaviana Mbinda, Fasnesi Kasekwa na Nikusubila Ngalaba wamesema mfereji uliopo kwa sasa unashindwa kustahimili uwepo wa maji mengi pindi mvua inaponyesha.
Naitwa Fasness Jim Kaseko. Hilo korongo wangejenga tokea pale juu mpaka hivi mpaka kule chini kabisa, tungekuwa tunapona. Sasa korongo linatema linabomoa kuta za watu, ndio unakuta ndio hivyo maji yanaingia kwenye majumba.
Yaani
Saidieni kwa sababu ni korongo, kinachosababisha sana ni korongo. Yaani likishajaa likitema linabomoa ukuta, basi maji yako kwenye majumba ya watu. Ombi langu kwa serikali ni kwamba watusaidie ili tujenge ukuta kwenye korongo hilo, tuzuie upande zote, upande wa kulia wa kushoto, ili maji yawe yanapita katikati, huku ukuta huku na huku ukuta.
Kwa jina naitwa Flaviana Mbinda. Maji yanaingia kwenye nyumba, yani yanayotema korongoni. Yaani kinachotuua ni korongo.
Ni korongo hilo.
Makorongo haya
Akishatema korongoni ndio anaingia kwenye majumba ya watu. Na kuna jirani moja pale amejenga korongoni, amebana korongo. Kwa maji yakitoka kasi huku yakienda pale yanagombana, hayapiti, yanaanza kurudi nyuma.
Yanarudi nyuma.
Akisharudi nyuma yanabomoa, yanaanza kutawanyika, yanaingia kwenye majumba ya watu. Yaani tunaomba meya atusaidie kwa jicho lake la pekee, tuonee huruma watu wa mtaa huu.
Yaani tunakufa na maji.
Yaani maji kila ikinyesha mvua, yani mvua ya kwako, yani mvua yote inakuishia, unagombana na maji kwamba upambane maji yasiingie ndani. Lakini lazima maji yanaingia ndani. Ndio yani serikali itusaidie korongo liimarishwe.
Tulipe.
Korongo likishakuwa imara, maji yatakuwa yanapita moja kwa moja. Lakini korongo lenyewe ndio hivyo, likishatema maji, likishajaa maji yanatema maji yanaingia kwenye majumba ya watu. Yaani serikali tusaidie kujenga korongo.
Nikusubira Ngalaba. Mi ugonjwa wote umepona.
Anataka uongee.
Ndaongea nini mwanangu? Alivyoongea watoto wangu yametosha.
Na wewe maoni yako kuhusu sasa maji haya, yani kinyesha tena leo.
Na kweli mtu okoe jamani.
Yaani ikianza tu mvua kunyesha, mtu kama uko wapi unakimbia nyumbani.
Naye Stumai Rafaeli amesema ujenzi holela wa makazi ndio sababu ya kutokuwepo kwa mifereji ndani ya jiji la Mbeya.
Mimi kwa majina naitwa Stumai Rafael Mkea. Nafikiri mimi naweza nikasemea kwamba serikali ilifanya uzembe toka mwanzo. Watu wanajenga nyumba hawalikuwa hawafuati nani, hawakufuata ile miundombinu. Kimfano yani viwanja yani havina nani, yani tuseme havijakaa kimtaa wala hakuna barabara za nani kwamba labda mtu anaweza kaugua hapa, labda gari inaweza kapitaje, hakuna. Nyumba zimekaa holela holela. Serikali ingetusaidia ingejenga huo mtaro, pamoja na kwamba majumba yamekaa ovyo ovyo. Kwa watoto, bahati nzuri kama hivi sasa hivi unaweza ukiwepo ni kuwachunga tu watoto wako, kuwafungia ndani, lakini nao mnakuwa mmewafungia ndani ndani, namo mnakuwa na mashaka kwamba tumejifungia humu ndani, mvua itakapotoka inaingia. Kwa mfano kama hivi mi maji yalijaa ndani, unakuwepo huko ndani, lakini mmesimama milangoni kwamba yakizidi tunachomoka wote na watoto. Mimi nilikuwa nafikiri kwamba ombi langu kwa serikali ni kwamba itujali tu upande wa mitaro, kwa sababu kama ni nyumba walishafanya uzembe toka mwanzo. Manake kwa mfano kama Mbeya yetu hii, naweza kusema mitaa iliyojengwa vizuri labda Soko Matola, nayo ndio mji mkongwe ule kama mnavyouona, lakini kwa huku wanadai kwamba viwanja vimepimwa toka mwaka 73, lakini mtu anaamua tu kwamba wewe anamuuzia mtu kakipisi anajenga, mwingine atageukia huku, mwingine huku, haonyeshi hata kusema barabara itapita wapi ya mtaa wala nani maji nani, haonyeshi kwamba barabara itapita wapi ya mtaa. Alafu na vile vile yani mpangilio, mwingine nyumba imeangalia huku, mwingine yani haieleweki, viko nyumba holela holela.
Hata hivyo, diwani wa kata hiyo ambaye pia ni meya wa jiji la Mbeya David Mwashilindi amesema tayari TARURA wamefika kufanya tathmini ili kufanyika ujenzi wa mifereji katika kata yake.
Mpaka sasa tayari ndio naachana na wahandisi au wa TARURA kwa sababu ndio wanashughulika moja kwa moja na ujenzi wa mitaro. Kwa sasa mpaka sasa navyozungumza ndio nimetoka kuachana na watu wa TARURA. Sasa hivi tayari wameshachukua GPS juu ya hiyo distance ya hiyo sehemu zinazotakiwa kuzibwa. Sasa hivi ndio naachana nao kwa Lakini pia nimeshatoa taarifa kwenye vyombo vingine, kwa viongozi wengine, kwa DC. Tayari sasa hivi mchana unasubiri kamati ya maafa inakuja mara moja hapa kuja kufanya tathmini. Kwa swala lilivyotokea, kwa mfano hapa Nzovwe, kwanza hakuna aliyejua kwamba kutakuwa na mafuriko ya namna hii. Tangu mvua zimeanza hatujapata mafuriko ya namna hii. Lakini tayari nimeshafanya jitihada za kutafuta watu wa TARURA, wameshafika. Sasa hivi naisubiri kamati ya maafa inakuja sasa hivi, ambayo iko inaongozwa na mkurugenzi kupitia mchumi wa jiji. Lakini hatua za awali nimeshazifanya kuwaleta watu wa TARURA, kwa sababu ndio wanaohusika moja kwa moja na ujenzi kwa sasa hivi kwa hii miundombinu ya barabara. Na hao wote nimeshawaona mpaka sasa, nimeshawaona, na ndio maana tumeita kamati ya maafa, lazima waje wafanye tathmini, kwa sababu huwezi kushughulika na mtu mmoja mmoja, ni lazima tathmini ifanyike.
Wote hawa mnawasaidia? Ndio.
Kamati ya maafa inafanya tathmini hiyo, ndio tunaanza kuona ni wapi tufanye na ni wapi nani asaidiwe, sababu huwezi kufanya random kwa sasa hivi kwa mtu mmoja mmoja, ni watu wengi wameshaathirika.
Pia amesema upo mpango wa ujenzi mpya kwa jiji la Mbeya, kwani upimaji wa awali haukuzingatiwa vigezo vya mpangilio wa makazi.
Sio kata ya Nzovwe tu kwamba imejengwa kiholela. Jiji la Mbeya tumejenga kwa SWATA. Ujenzi holela upo mwingi, na ndio maana sasa hivi tunashughulika na master plan kwa ajili ya kutaka kuupanga mji upya. Watarajie tu kwamba sisi kama halmashauri tutahusika na tuko pamoja nao katika jambo hili, lakini kwa sababu nzuri hiyo timu ya kamati ya maafa inakuja, yale ambayo yatakuwa ndani ya uwezo wa halmashauri yatafanyika. Watarajie tu kwamba tuko pamoja nao na hatuwezi kuacha katika.
Kutoka jijini Mbeya, mimi ni Hobokela Lwinga